Na huyu mtoto tulimpata kwa msitu. So ilikuwa ni challenge kitambo tumpate, tulisunguka tukatembea hiyo usiku we mahali ametoka,
Mm. Mm. Mm.
nafaa nitoe thanksgiving kwa Mungu kwa maana yeye ndiye ameweza yote, juu mimi singeweza kumpata, na napanga kumpangia kasherehe kidogo at least hata yeye afurahie, juu hata situation yenye nilimpata ndani, mtoto haongei, hatembei, mtoto alikuwa amefungwa kama mbuzi.
Mm. Mhm. Mm. In the beginning God created heaven and
And hard.
the earth. Sema earth.
Half.
Sasa ambia watu niko salama na Mungu anisaidie.
Niko salama na Mungu anisaidie.
Sawa, asante Belinda. Bye. Guys, hi guys, hi guys. Welcome to Kito Smart KE TV. Mimi nimesema thank you my people and thank you and thank you and now we are back and we are back again. So the story we have just come to, okay, wacha nishukuru watu wangu kwanza. Thank you for the time you have been with us or with me. I have tried my best, I have talked to my people, I have tried. Kuna wenye wamesimama na mimi kuna wenye walitulia tu, kuna wenye wengine wakanyamaza, but nilikuwa na upload this story on another channel called Kito Smart KE Official, ndo nilikuwa na upload this story video kadhaa kadhaa, of which hatukumanage kupata video zote. As in tuliwaelezea kwa hiyo channel that hiyo channel was yani ilikuwa imefanyiwa hii channel ilikuwa imefanyiwa kitu, this channel ilikuwa imefanyiwa kitu, so tuka open another channel yenye itakuwa inasaidia hii in case kitu happen, ama hii na itakuwa inasaidia hiyo in case kitu happen. So we are here to just to thank you people that mi nimesema thank you kwa kunivumilia, and we are back again, but my word is that hii channel tutakuwa tuna upload vitu mingi. So kama unataka udaku, unataka udaku, udaku na udaku, kuna channel I normally nitakuwa na pin kila wakati, unaenda kwa community yangu pale, follow your channel Kito Smart KE Official. Hiyo ndo channel nitakuwa naweka udaku, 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 udaku kabisa, ma loyalty test zote until hii ikue fit, juu haijakuwa fit vile, but naweza tu jaribu kuweka kitu. So I'm here na Masi mwenyewe atuelezee tulifikia wapi, but on my side we tried our best, tulipata mtoto and now we are here. Masi atuongeleshe kidogo, alafu pia tutaleta mtoto mwenyewe pia awaambie tu hi, ndo mjue tulimpata, juu singeweza kuupload video na singe access kuupload. Without wasting a lot of time or too much time, mi ndakaribisha Masi na mi ndaambia Masi karibu, ndakupea hii uongee kitu unaweza ongea. Sasa una smile unacheka, si ndio Masi?
Na
Talk to our people, talk to our people kwa sauti kidogo.
okay, nawashukuru sana kwa wale ambao walinishikilia kwa maombi na wale ambao walinishikilia kupitia Kito TV, kwa maana mi peke yangu singeweza kutafuta huyu mtoto. Ilikuwa kazi ngumu, ilikuwa yani usiku na mchana ni kulia kulia, sikuwa na mbele wala nyuma, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilipata mtoto, na huyu mtoto tulimpata kwa msitu. So ilikuwa ni challenge kitambo tumpate, tulisunguka tukatembea hiyo usiku we tulitembea
Waliona mpaka channel yetu ikahagiwa tukiwa tu live.
mpaka kitaka fungiwa TV, nikasema he Mungu, kwani mimi ndiye nimefanya kitafungiwe TV? Fanya chambo. Lakini Mungu ni wa ajabu, alitenda maajabu, tukapata mtoto. Sahii ninafurahi kuona mtoto wangu akiwa uhai. Nilikuwa na wasiwasi sana juu watu wakitekwa nyara huanga sometimes hawarudi, so nilikuwa na hofu, lakini hiyo hofu imeisha. Unaona sahii nafurahia, nacheka. Sahii at least naweza weka kitu kwa mdomo nikule, nilale usingizi. Hiyo time ilikuwa hard, mpaka nilikuwa nasema we, mimi mwenyewe saa nimeisha kabisa. Lakini nawashukuru sana Kito TV kwa maana mmenishikilia. Hata ule pasta mwenye tulikuwa na yeye
Huyo pastor by then ni mzuri. Don't judge that pastor.
Huyo pastor ni mzuri sana.
Mungu ametuonekania kupitia huyo pasta, maombi usiku na mchana, hatulali, lakini tumeona mkono wake kweli.
Huyo pastor aling'ang'ana.
Ukiamini Mungu, usiamini wanadamu. Wanadamu wanaweza kupoteza, wanadamu wanaweza kuweka kwa shimo, lakini ukiamini Mungu, Mungu naye anaweza yote, anaweza yote.
Mungu anaweza yote. So sasa Mazimi, I would like to ask you some few questions about this story.
Na
Ndakuuliza maswali kidogo unijibu. First thing, saizi uko aje ndani ya roho yako? Tukikaribia Christmas. I think leo ni date 12 ama date 13?
leo ni 3.
Leo ni date 12 ama 13? Leo ni 13, si ndio?
13.
So tukiulizia maswali, what are your plans kuhusu wewe Belinda and your family?
He, familia yangu sahii iko na furaha. Sahii hata nataka kusherekea huyu juu ya huyu mtoto mahali ametoka. Nafaa nitoe thanksgiving kwa Mungu kwa maana yeye ndiye ameweza yote juu mimi singeweza kumpata. Na napanga kumpangia kasherehe kidogo at least hata yeye afurahie juu hata situation yenye nilimpata ndani, mtoto haongei, hatembei. Mtoto alikuwa amefungwa kama mbuzi.
Na alikuwa hospitali, mkampeleka hospitali.
Nikampeleka hospitali, lakini naona saa hii anacheka, anafurahi. Nashukuru tu yote Mungu.
By the way, tulipata mtoto amefungiwa, yani okay. Shh.
Mtoto alikuwa amechange yellow.
Yeah, amechange. Yellow, yani skin imeanza kuchange.
Chini alikuwa yani, ungemwangalia wewe ungesema we kweli kweli hii dunia inaanga huruma. But
So but saizi ako fit.
sasa hii ako vizuri, so hata ukimwangalia unasema ai, huyu ni mtoto wa mtu, lakini hiyo time ungegundua kama ni mtoto ama ni yani alikuwa kama skin yani umeiona wakati ndizi imeiva, hivyo ndivyo mtoto alikuwa.
Ulimpeleka hospitali?
Nilimpeleka hospitali Kiambu, akaandikiwa madawa zingine akapewa, akadunga mashindano.
Sawa.
Hata before tupewe hizo madawa, hata venye tulifika tu Kiambu hivi, mtoto aliwekwa ICU. Venye tulifika hivyo akawekwa ICU, akapewa, akaangaliwa. Juu mimi nilikatazwa nisiingie huko ndani, akaangaliwa kwanza, ndio tukaambiwa sasa unaweza ingia umuone. Mimi mwenyewe machozi ilikuwa inatiririka kitoni, yani sikuwa na otherwise, lakini waliniambia Mungu wako mtoto atakuwa sawa. Na yenyewe niliona Mungu wakati ni siku ya pili sasa, niliona mtoto ameanza kuchange juu chakula zenye alikuwa anampea, dawa yenye alikuwa anampea, at least walijaribu sana. Huyo daktari alijaribu juu singesema eti sasa angeweza, lakini kwa Mwenyezi Mungu yote inawezekana.
So what are plans? Nilisikia ukisema huyu mtoto hata utakaa naye, sijui ulisema anafaa aende wapi, akae na akina nani?
Huyu mtoto saa hii nampangia aende ushago
Kwenu.
kwetu kwa mamangu, aende at least. Unajua sasa huku Nairobi venye mi natoka narudi, natoka narudi, nataka waende wote, nibaki na mdogo.
Baki na mdogo.
So hao wawili waende ushago, mi nibaki na huyu mdogo. At least huyu mdogo nimshughulikie kidogo kama one year, pia naye awafuate.
Naye pia wafuate. So what are your plans? Juu kuna watu bado utakaa hapa kwa hii familia, yani bado utakaa kwa hiyo familia yako, ama we unaona utamigrate ama utachange, ama penye uko uko tu comfortable, ama pia unashukuru na penye unakaa juu kitendo ile happenia kwako. So are you comfortable to stay bado kuishi huko, ama will you migrate to another place?
Ndama ni huu mwezi ukiisha hii Disemba na plani kuhama. Na sitasema mahali nitahamia juu sasa saa hii situation sasa bado wananitafuta. Nisikia mwingine akinipigia simu akiniambia, oh, ulichukua mtoto tutakuonyesha, unadhani umehepa, hutahepa, lakini Tutakufuata tu polepole na tunajua mtu mwenye tunatumia na uwezi mjua wewe, usidhani ni huyo tu huyo shemeji yako peke yake.
Mm. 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 Walikutishia wewe.
Walinitishia, walinipigia masimu mingi sana.
Mbona ukurekodi utupee tu ama
But sasa unajua nilikuwa OC, nilikuwa nimechanganyikiwa.
hata hukuwa na akili ya kurekodi?
Hata sikuwa na akili ya kurekodi. Alafu tena mimi sina hiyo nini smartphone, niko na katururu.
Mm. Mhm.
Sasa hata singerekodi, ningerekodi aje?
Mm.
Ingekuwa ngumu. Na unaona hiyo ukiwa OC kuna kelele, kuna nini,
Ni hata usiku unaweza.
unaweza access, lakini yote nashukuru Mungu.
Mhm.
But mi nasema asante kwa wale walinishikilia mkono na wale wenye walisimama na mimi wakati nilikuwa na machozi,
Mm. Na wenye walisimama na wewe. Mm.
wakaniombea nikafutwa machozi na Mungu.
Mungu akatenda mambo yake.
Mungu akatenda mambo yake. Na wale ambao walitoa fedha kwa mfuko wakanitumia, nashukuru, nawaambia asante sana.
Mm. Nasema asante. So mimi unajua pia mimi nilikuwa nimefungiwa channel and na saa hii tumeanza kurudi, but tuko na limit. Tuko na limit ya kuupload video yani. Tuko na limit ya kuupload video yani, kuna venye tuna upload but it's not the way you think. Sasa nawaambia full video sasa video nitakuwa naweka kwa, niko na another channel called Kituo Smart KE Official. Nitakuwa na pin link kila wakati hapa, na pin link na pin link, mfollow hiyo channel. Hiyo ndio itakuwa inaleta udaku moto moto. Hiyo ndio itakuwa inaleta udaku moto moto. So nitakuwa na pin link na pin link na pin link ndio mpate kupata hizo nini zote. So if you really love this channel, manze subscribe kwa hiyo ingine pia tufikie hii. Sasa hivi tukiongea hivi, Belinda mwenyewe ako wapi?
Belinda ako kwa nyumba.
Naweza maybe muita tu watu wamuone, waone venye yako saa hii.
Belinda, kuja,
Belinda sasa.
kuja, shuka huko.
Belinda, kuja shuka shuka. Kuja kuja. Belinda, how are you? Sasa Belinda. Abu ongea sasa. Sasa tupige story.
Poa.
Sawa? Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Belinda.
Belinda. Belinda. Mama ako wapi? Mama ako wapi? Hata hujui mama ako wapi. Belinda, ambia watu hapo bye. Sema saseni, waambie angalia huko. Sema sasa. Sema kwa sauti wasikie.
Sasa,
Sema my name is Belinda.
my name is Belinda.
I thank God.
I'm very good.
Now I'm here.
I'm here.
Pray for me.
Pray for me.
I stay long life.
Stay long life.
So that I help my mother.
So that help my
So that, sema so that I help.
So that my mother.
Kuna wimbo ya watoto unajua kuimba?
memory verse.
Aya, sema memory verse. Sema memory verse. Shika hapa useme memory verse.
Roman verse.
Aya, sema memory verse. Unajua mama anasema unajua memory verse.
Nikisema memory verse yenye Genesis 1.
Genesis 1, it says,
It says,
Hebu
msaidie aendelee. Genesis 1 it says,
gani unajua?
mwanzishie tuone. Genesis 1 it says, mamake mwanzishie tuone kama atakumbuka.
Atasema yeye mwenyewe.
Aya, tusema Genesis 1 it says.
Genesis, it says,
In the beginning,
in the beginning, God created heaven and earth.
God created
Hivyo. Hivyo tu, si ndio? In the beginning God created heaven and
And earth.
the earth.
earth.
Sema earth.
Earth.
Sasa ambia watu niko salama na Mungu anisaidie.
Niko salama na Mungu anisaidie.
Sawa, asante Belinda. Bye. Unaenda kwa shosho? Unaenda kwa shosho siku gani?
Ndiyo. Ndiyo leo.
Unaenda kwa shosho lini?
Leo.
Unaenda kwa shosho leo? Unaenda kulia Christmas kwa shosho? Sawa, haina shida. Sisi tumeshukuru tumekuona uko salama na uko alive, si ndio? Bye bye. Enda hivyo ambia watu bye bye. Enda hivyo pitia hapo waambie bye bye. Enda ukiambia bye bye. So mtoto saizi unasema hayuko ina ako sawa lakini si ile sana, si ndio?
Si vile unaona, unasikia hata anaogopa kuongea.
Lakini tunashukuru tu Mungu. Juu hata kuongea unaona venye anaongea, anaogopa watu.
Anaogopa watu.
Hata mtu akiingia tu hata kumsalimia hataki, anakimbia tu kujificha.
Oh, mtu akimsalimia anakimbia kujificha, hata hataki. Sasa ameogopa watu kabisa.
Hataki hata mtu yoyote, akiona tu mtu yoyote tu mwanaume hataki kumuona kwa macho yake.
So familia yenyewe ilisemaje? Familia ya maybe ya kina bwana yako ama ni nini, walikuwa walisemaje kuhusu what happened?
Nilikuwa nawapigia simu na wachukui. Nikapigia baba yake, nikapigia mama yake.
Hawachukui.
Kuna mwenye alikuwa na respond. Mwenye alikuwa na respond ni shemeji yangu mdogo, na hata huyo ni mdogo hata hawezi kusaidia, alikuwa shule. Alikuwa anapigia pia mama yake na baba yake hawachukui simu.
Hawachukui.
So nilifika mahali nikamwambia acha tu ndang'ang'ana nitafute huyo mtoto nione kutakuwa aje.
Kutakuwa namna gani?
But kutoka hiyo time naye hakunipigia na mimi sijampigia. Juu hata nikimwambia mtoto amepatikana ndio watanitafuta zaidi.
Watakutafuta kwa njia mbaya.
Kwa njia yeye.
Ama pia hawa wazazi walikuwa wanajua kitu kilikuwa kinaendelea.
Wanajua, si wanajua huyo shemeji yangu huyo mdogo. Wanajua maneno yake penye inaenda juu wamemweka karibu, hata akikosa hata huko kwa village hawezi nini. Wanaenda tu wanaonga uongo, wanamtoa.
Story wanamtoa. So my people, mimi ndasema hivi, this thing how it started, mtoto tulimpata huko, ilikuwa inaitwangaje? Lugari. Tulimpata huko Lugari, we managed tukaenda hadi Lugari. We did what we did. Na watu tulikuwa mimi, Kate, Chris, Mr. Moffat, Pastor, with another guy sijui alikuwa anaitwa nani. Kuna jamaa tulienda na yeye hapo hivyo ni Movali ni sema Jikito. Let's combine with this man, tukaenda na wale watu wenye tulienda and we did what we did. So mimi nitasema thank you for those Kate wanasemanga for those what? Wenye walikuwa na sisi sasa kwa kizungu. Yeah? For those people
who support us.
Kwani Kate hujui kizungu ama niambie watu leo umevaa dress? So for those people who supported us manze, mi nimesema thank you. We appreciate for the good job you did. But now manze, let's try to tuone tutafikia wapi. Uko na kitu ya kusema Masini, maybe uko na kitu ingine ya kusema kando na hii, maybe uko na kitu yako ya kusema kando na hii.
Mi kitu naweza waambia sahii sasa maisha yangu iko kwa hatari, waniweke kwa maombi, alafu mwenye ako na support anisupport juu
Christmas na tubaie mtoto kitu.
Hata mi mwenyewe mali nilikuwa nafanya kazi hizi siku zote muda yote walienda wakaweka mtu, nilienda
Oh, ulipoteza kazi tena?
Nilipoteza kazi, sahii sina kazi, sahii tu niko kwa nyumba. Mwenye ako willing kunisupport na kitu chochote chenye atapata ni support. So
Hivyo
kitu naweza sema juu kenye nilikuwa nimeweka kama yenye naweza kuja nishikilie watoto ama
ama ucelebrate na Christmas.
Imeenda yote hospitali. Sahii sina any. Mwenye ako na roho ya kunisupport nisupport tu Na ni mali anaweza.
Penye anaweza. Kama uko na roho ya kusupport Mercy, will support where you can. My number is just on the screen. Wewe unapiga tu simu na kuletea, unaongea na Mercy. Na kama unasema unanunua Christmas, basi unanunua Christmas, Mercy anakula, anabaia mtoto, anabaia na watu wengine. So kwa hii familia utatoka, si ndio?
Mi hata hiyo familia si nilikwambia tuli nini? Ukiona mi nilitoka ushago wakati tulizika baba ya huyu mtoto. Nilitoka ushago na nimetoka huko kocha uzuri nikuje huku Nairobi kuhangaika. Juu kila kitu iko, shamba iko nini, kila kitu iko. But sasa the way walikuwa wananitreat wakati mmepoteza Mume wangu.
Ndio ulijua there is no love.
Hakukuwa na upendo hapo.
Ndio tulikuwa nakaa kujilazimisha.
Ilikuwa tu ni yaani ilikuwa tu ni yeye amenieka. Si hawakuwa na upendo na mimi. So hiyo familia itaenda tu hivyo. Mimi ndatafuta tu kazi na niende nishughulikie watoto wangu. Juu siwezi sema eti tena kenye wamenionyesha.
Ni pakubwa.
Kenye wamenionyesha hata mimi mwenyewe wanaweza niua. Juu kama wanafanyia mtoto unyama kaa huo, mimi watanifanya aje?
We watakuacha aje? So kama uko na kazi unaweza support Mercy, just call my number on the screen here. Unaweza support Mercy na kazi yoyote, amesema anaweza fanya kazi yoyote yenye utampea apate Christmas ndio mtoto, juu ile kenye kitu alikuwa amesave alispend kwa hii mambo. By that tulikuwa na yeye, sisi wenyewe tulijisimamia fair. Siwezi sema tulisupportiwa na fan yoyote, ukweli tu. Siwezi sema kama tulisupportiwa na fan yoyote fare ya kwenda nini na kurudi, inaitwa aje? Inaitwa Lugari, eh.
Lugari.
Siwezi sema tulisupportiwa, but kama ulikuwa na roho ya kusupport na bado unaweza tu buy Mercy Christmas, my number is on the screen here. Mimi nimesema thank you, mimi sina lingine. Pia mimi nashukuru my team for standing with me, Mr. Moffat and Kate, Chris na wale wengine. Mimi nasema thank you for the love you showed me. Mimi nimesema thank you. Maybe tupatane next time, lakini don't forget my new channel iko pale inajiita Kitoo Smart KE official channel. Hiyo ndo tutakuwa tunatumia kwa upload hizi vitu zote. Test nini tutakuwa tuna upload huko until i come fit na ikuwe fit. Mimi nimesema thank you. Tupatane next time. Bye bye.